إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Ndugu zangu katika imani, nachukua nafasi hii kwa niaba ya wadhamini wa jumuiya ya Ansar ambayo ni mashuhuri inaitwa Ansaar Muslim Youth Center Tanga, kutoa tamko rasmi juu ya kauli aliyoitoa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyoitoa katika swala na baraza la Idi iliyoandaliwa na jumuiya ya BAKWATA tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 98 huko Dar es Salaam. Kabla ya kuisoma tena, ningependa kukumbusha ndugu Waislamu na watu wote ambao wenye kupenda haki, uhuru na amani ya nchi hii kwamba linalosemwa hapa ni jambo rasmi ambalo ni tamko linalotolewa katika vyombo vyote vya habari pamoja na taasisi zote ambazo zimeathirika na maneno ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wala lisihesabiwe ni tamko la mtu binafsi, ni tamko rasmi la jumuiya. Hivyo basi, mara baada ya tamko hili kutagaiwa makaratasi haya kwa wale waandishi ambao wamealikwa, ili litolewe rasmi katika vyombo vya habari kesho na kesho kutwa na siku nyingine yoyote ambao wanaona kwamba kuna umuhimu wa kutolewa tamko hili. Kwa hiyo moja kwa moja mimi bila kuongeza neno langu hata moja, nitasoma herufi kwa herufi mpaka mwisho juu ya tamko hili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tamko la Jumuiya ya Vijana wa Ansari juu ya kauli ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyotoa katika swala na baraza la Idi la tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 98 Dar es Salaam. Kufuatia kauli aliyoitoa makamu wa rais Dr. Omar Ali Juma kwamba kuanzia sasa swala ya Idi itakuwa moja tu, nayo ni ile itakayotangazwa na mufti wa jumuiya ya BAKWATA, na yeyote atakayeswali kabla ya siku itakayotangazwa na serikali, serikali itamchukulia hatua kali. Wanajumuiya wa Ansar wanaona kwamba tamko hili ni la dhulma, upendeleo, ukandamizaji, unyanyasaji na ukiukaji wa wazi wa maadili ya Kiislamu na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo yeye makamu wa rais alikula kiapo kwamba atailinda na kuitumikia nchi kwa mujibu wa katiba. Kinyume chake, yeye amekuwa wa kwanza kuivunja. Yote haya hayakutokea wakati wa utawala wa Rais Ali Hassan Mwinyi wa awamu ya pili. Tuna wasiwasi isijekuwa huu ni ule mpango wa Kanisa Katoliki kupambana na Uislamu kama alivyotaja Dr. Sivalon katika kitabu chake Kanisa Katoliki na Siasa ya Tanzania Bara, ukurasa 26, 32, 38 na 70. Kwa upande wa ukiukaji wa maadili ya Kiislamu ni kwamba hata mufti wa jumuiya ya BAKWATA amekiri katika baraza la Idi lililotayarishwa na jumuiya hiyo kwamba maimamu wote wanne wamesema mwezi ni mmoja tu, Waislamu wote ulimwenguni wafunge na kufungua popote mwezi unapoonekana, unapotokea. Na hii ndiyo kauli ya baraza la ulamaa wa Rabita walioitoa katika kikao chao walichofanya katika mwezi Shaabani mwaka 1391 Hijiria, na ndiyo azimio la maulamaa wetu wa Tanzania walilolitoa katika kikao chao, azimio nambari 14 mkwaju 170 kilichofanyika Dar es Salaam tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 70 mpaka tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 70, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema fungeni kwa kuona mwezi hakusema hivi kwa kuwaambia watu wa Madina tu, bali aliwaambia watu wa ulimwengu mzima kwamba popote mwezi utakapoonekana wafunge kama ilivyotekelezwa ulimwengu mzima tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 98, isipokuwa Waislamu wa BAKWATA Na baadhi ya Waislamu wa Kenya. Vile vile kisa cha Kureibu alichokitaja Mufti wa BAKWATA kinathibitisha kwamba serikali ya Kiislamu ambayo ilikuwa makao yake makuu Damascus haikulazimisha Waislamu wa Madina kufunga pamoja na watu wa Sham, Syria, pamoja na kwamba serikali ni moja. Basi iweje serikali ya Tanzania ambayo haina dini ilazimishe raia wake waswali na mwezi wa BAKWATA? Na iweje BAKWATA ambayo imejipa madaraka ya kusimamia mambo ya Waislamu wa madhehebu yote kulazimisha watu wa madhehebu mengine kama vile Bohora ambao siku zote hufunga na kuswali Idi mapema kulazimishwa kusali Idi na tangazo la Idi ya madhehebu ya Mufti wa BAKWATA? Ama kwa upande wa haki za kiraia, wanajumuiya ya Ansari wameona kwamba Dr. Omar Ali Juma amekiuka vipengele vifuatavyo vya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nambari 13(1), watu wote ni sawa mbele ya sheria na wanayo haki bila ya ubaguzi wowote kulindwa na kupata haki sawa. 13(2), ni marufuku kwa sheria yoyote iliyotungwa na mamlaka yoyote katika Jamhuri ya Muungano kuweka sharti lolote ambalo ni la ubaguzi ama wa dhahiri au kwa taathira yake. 13(5), kwa madhumuni ya ufafanuzi wa masharti ya ibara hii, neno kubagua maana yake ni kutimiza haja, haki au mahitaji mengineyo kwa watu mbalimbali kwa kuzingatia utaifa wao, kabila, pahala walipotokea, maoni yao ya kisiasa, rangi, dini au hali yao ya maisha, kwa namna ambayo watu wa aina fulani wanafanywa au kuhesabiwa kuwa dhaifu au dini na kuwekewa vikwazo au masharti ya vipingamizi, ambapo watu wa aina nyingine wanatendewa tofauti au wanapewa fursa au faida iliyoko nje ya masharti au sifa za lazima. 18, kifungu namba 18 cha katiba. Bila ya kuathiri sheria za nchi, kila mtu yuko huru kuwa na maoni yoyote ya kutoka yoyote na kutoa nje mawazo yake na kutafuta, kupokea na kutoa habari na dhana zozote kupitia chombo chochote bila kujali mipaka ya nchi, na pia ana uhuru wa mawasiliano yake kutoingiliwa kati. 19 kifungu cha pili cha katiba, bila ya kuathiri sheria zinazohusika za Jamhuri ya Muungano, kazi ya kutangaza dini, kufanya ibada na kueneza dini itakuwa ni huru na jambo la hiari ya mtu binafsi. Narudia tena, bila ya kuathiri sheria zinazohusika za Jamhuri ya Muungano, kazi ya kutangaza dini, kufanya ibada na kueneza dini itakuwa ni huru na jambo la hiari ya mtu binafsi, na shughuli na uendeshaji wa jumuiya za dini zitakuwa nje ya mamlaka ya nchi. Kifungu 20 nambari 1, kila mtu anastahili kuwa huru bila ya kuathiri sheria za nchi, kukutana na watu wengine kwa hiari yake na kwa amani, kukusanyika na kushirikiana na watu wengine, kutoa mawazo hadharani, na hasa zaidi kuanzisha au kujiunga na vyama au mashirika yaliyoanzishwa kwa madhumuni ya kuhifadhi au kuendeleza imani au maslahi yake au maslahi mengineyo. Kifungu 20 nambari 2, bila ya kuathiri sheria za nchi zinazohusika, ni marufuku kwa mtu yoyote kulazimishwa kujiunga na chama chochote. Kwa mujibu wa vipengele vilivyotajwa, sisi wanajumuiya wa Ansari tunahisi kwamba Dr. Omar Ali Juma ametudhulumu na kutunyima uhuru wetu na ametuadhibu bila ya kupewa nafasi ya kusikilizwa, kinyume na kifungu 6A cha katiba, na ametumia madaraka yake kujenga udini ndani ya serikali isiyo na dini. Sisi vijana wa Ansari tumeamua sote kwa pamoja, tumekubaliana kutumia njia zote za amani katika kulinda uhuru wetu. Ikishindikana, basi mauti kwetu ni bora na ni heshima zaidi kuliko uhai. Mwisho, tunamnasihi Rais wa Jamhuri ambaye ndiye mlinzi wa katiba ya Jamhuri kuchukua hatua za haraka kukomesha dhuluma hii kabla ya kuingiza nchi hii katika maafa ya vita vya kidini na kuwachukulia hatua kali kila aliyeshiriki katika dhuluma hii. Udumu uhuru na amani. Imetolewa na wadhamini Ansaar Muslim Youth Center, PO Box 1542 Tanga, tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 1998. Majina: Abdallah Omar Hanen, Abbas Hassan Makau, Edha Saidi Al-Urthani, Muhammad Hussein Nur, Suleimani Karwani, Athmani Kisiwa, Salim Abdurrahim Barahian, Bakari Muhammad Bakari. Nakala kwa vyombo vyote vya habari ulimwenguni, taasisi zote zilizoathirika na kauli ya makamu wa rais. Wabillahi at-tawfik. Hii ndugu yangu Muislamu na kila aliyekuja hapa kusikiliza, ndiyo tamko letu ambalo leo tumelitangaza rasmi